Ni jambo la kufurahisha sana pale ambapo tunaona furaha ya Tanasha Donna hatimaye inarudishwa taratibu kabisa, kwa sababu mwaka jana, mwaka juzi Tanasha Donna amepitia wakati mgumu sana, na Diamond Platnumz na Tanasha waliachana mwaka 2020, na walipoachana kuna vitu vingi sana ambavyo viliongelewa, na Tanasha akasema kwamba yeye kutafuta mpenzi mwingine au kujiingiza katika mapenzi mengine, katika mahusiano mengine ya kimapenzi itamchukua muda mrefu sana, huenda hadi mwaka 2025 au baada ya miaka 5 ndio Tanasha Donna angekuwa tayari kuingia katika mahusiano ya kimapenzi. Hayo ni maneno ambayo Tanasha aliongea kupitia interview, akasema kwamba kwa muda ule, kwa kipindi kile, mwaka jana, mwaka juzi, alikuwa hayupo kabisa tayari kuingia katika mahusiano ya kimapenzi, na muda huo alisema kwamba angefocus na malezi ya mtoto wake, lakini pia angefocus na kazi ya muziki ambayo ndio kazi inampatia kipato na inampatia chakula pale nyumbani. Lakini mambo yamekuwa tofauti kabisa. Tanasha Donna sasa hivi inaonekana yupo katika penzi zito kabisa na msanii kutoka Nigeria anayefahamika kwa jina la Omah Lay. Tanasha Donna alipoachana na Diamond Platnumz, watu wengi sana wakasema kwamba amecheza faulo na ni jambo ambalo atajutia maisha yake yote, kwa sababu Diamond Platnumz tayari alikuwa ashampatia mtoto na nini. Hivyo watu wakahisi kwamba Tanasha itamuia vigumu sana kupata mwanaume mwingine aweze kutulia naye, na hata akipata mwanaume mwingine basi huyu mwanaume hatakuwa na umaarufu au hatakuwa na pesa kama vile ambavyo Diamond Platnumz alizokuwa nazo. Lakini Mungu si Athumani, Tanasha Donna amebahatika, amepata msanii kama Diamond Platnumz, ana pesa kama Diamond Platnumz, ijapokuwa ni kati ya wasanii wachanga kabisa kutoka Nigeria, lakini ni wasanii ambao wanasikilizwa vizuri na ni wasanii ambao wanakubalika hata Tanzania. Huyu msanii anaitwa Omah Lay. Omah Lay ni msanii mkubwa. Kuna ngoma ambayo ameshirikishwa na Justin Bieber na vitu kama hivyo, inaonyesha kabisa kwamba Tanasha Donna yupo sehemu nzuri, na huyu Omah Lay anaonekana kumpa kweli furaha Tanasha Donna. Leo ni siku ya 4 tangu mwaka huu uanze, na kuna video mbalimbali ambazo Tanasha Donna ameanza kuziposti kupitia akaunti yake ya Instagram, zikionyesha namna gani ambavyo anafurahia, namna gani ambavyo anaenjoy maisha yake mapya kabisa ambayo yupo katika mahusiano na Omah Lay. Na Omah Lay anaonekana ni mtu ambaye anamtreat Tanasha Donna vizuri kabisa. Omah Lay na Tanasha kiumri wamepishana. Omah Lay ni mdogo, ana umri wa miaka 10 na amezaliwa 97, hivyo kwa sasa hivi atakuwa na miaka 24. Tanasha Donna sasa hivi atakuwa na miaka 26. Ya Tanasha Donna alizaliwa 95, Omah Lay amezaliwa 97, wamepishana miaka miwili. Hivyo Tanasha Donna anaweza kudumu kidogo na Omah Lay ukilinganisha na Diamond Platnumz. Diamond, watu wengi sana walijua tu kwamba Tanasha na Diamond Platnumz wasingeweza kudumu kwa muda mrefu, kama ambavyo najua Diamond Platnumz ni mtu ambaye anabadilisha sana wanawake. Baada ya muda fulani anakuwa na huyu, baadaye anabadilisha na kwenda kwa huyu. Ndivyo ambavyo alivyo. Na Tanasha alipewa onyo na Mange Kimambi akasema kwamba ukianza mahusiano na Diamond Platnumz usimzalie kwanza, kwa sababu ukimzalia Diamond ndivyo ambavyo anakushusha thamani yako mara tu baada ya kumzalia. Lakini Tanasha kusikia na baadaye akamzalia Diamond Platnumz, na miezi michache tu kama mitano hivi baada ya Tanasha kumzalia Diamond Platnumz, hapo hapo Diamond na Tanasha wakaachana. Kuna sababu nyingi sana ambazo zinasema kwamba zilipelekea Diamond Platnumz pamoja na Tanasha kuachana, na sababu ya kwanza ilisemekana kuwa ni Diamond alikuwa anasikiliza sana ushauri wa wazazi wake, ushauri wa mama yake, na ndio ikapelekea sababu ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz kuweza kuachana, na mpaka sasa hivi hatujajua rasmi kwamba ilikuwa ni nini, lakini ndo hivyo. Ukiachana na mambo yote ambayo Tanasha amepitia mwaka jana, mwaka juzi, sasa hivi Tanasha anaonekana ni mtu ambaye anarudisha furaha yake ambayo ilipotea ndani ya miaka miwili. Sasa hivi Tanasha ni mtu mwenye furaha, na kuna hizi video ameziposti moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram zinaonyesha namna ambavyo anaenjoy maisha, namna ambavyo anafurahia maisha ya mapenzi mapya kabisa na Omah Lay. Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kushukuru na nikutakia siku njema kabisa, uwe na usiku mwema, na usisahau kusubscribe na kuminya Alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Asante sana.